Imepikwa na muda wenyewe saa 12.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia hilo tunafanyaje? Akaanza kumwambia Karo, Karo wewe machinjioni si unapajua? Yaani yule akawa anagawa majukumu haraka haraka. Wewe machinjioni si unapajua?
Mm.
Karo akasema machinjioni mimi nafanyaje? Napajua, lakini mimi kupika siwezi kwa sababu Karo mwenyewe hata nyama halagi. Yaani nyama halagi. Hata ukimwambia nyama hii hapa, nyama mbichi ikate kate, sijui ibandike,
Mm. Ana allergy.
yaani hapendi kuona nyama.
Mm.
Kwa hiyo mimi akasema mimi kwenda kuichukua naichukua, lakini mpikaji atakuwa mtu mwingine.
Kwa nini hapendi kuona nyama? Ana visa vyake vingine au naye ana mikasa yake?
Hatujui. Umeona?
Mm.
Basi Witi sisi tukamwambia sala ni hela. Yeye akasema kwenye swala la hela hilo limeisha. Yaani hilo kitu kidogo sana, kama sehemu inapatikana na hiyo damu inapatikana na mpikaji yupo, hilo limefanyaje?
Ni kitu kidogo sana.
Limeisha.
Zoezi ilikuwa ni kila siku kwa maelekezo ya mganga.
Kila siku kuanzia ile siku aliyosema, kwa sababu ile siku ambayo Witi anaenda kwa Neli tayari mtoto alishakaa siku ya kwanza. Siku ya kwanza ambayo tulikaa naye sisi usiku na mchana.
Mm.
Ile siku ambayo anaenda kwenda Ubungo kwa ajili ya kuji ilikuwa inatimia kama siku ya tatu. Yaani ile siku asubuhi Witi anamkia kwa mume wake ilikuwa ni siku ya tatu. Na ndo akapiga simu akasema kuanzia siku ya 4 anatakiwa apewe kijiko kimoja kila siku kila siku.
Mm. Kila muda ambapo jua linazama.
Jua linazama, ili ikishafika muda jua inazama apewe.
Mm. Na taratibu za kliniki na vitu vingine mahospitali ilikuwa
Mimi nikamuuliza kwamba mtoto wa mwezi mmoja hatakiwi kunyweshwa kitu chochote, kulishwa kitu chochote. Wewe unasemaje swala
damu.
la damu? Mganga akaniuliza swali, kwani wewe alipata mimba? Kwani mtoto amemzaa? Wewe mtoto si mimi najua nilikomtoa. Fanyeni ninavyosema. Nikasema sawa, nikamwambia mume wake atauliza swala la kliniki afya ya mtoto kwa ujumla. Akasema apelekwe, lakini asinyweshwe kidonge cha chochote mpaka aambiwe. Yaani kama siku mnampeleka leo kwenda kunyweshwa kidonge leo, mganga ndo aseme leo. Apewe taarifa leo au jana. Kliniki yao anaenda kama kawaida, lakini swala la damu liko pale pale. Mimi jibu lake mimi likanifanya nikajua ni kweli. Tuangalie pia na mtoto kapatikanaje.
Mm.
Kibiolojia yani hayo haipo kabisa.
Haipo.
Tuende tu kwenye ulimwengu mwingine wa kiroho zaidi ndo mambo yametokea. Basi kweli Karo asubuhi aka nani, kwa sababu alisema kuanzia jioni ya ile siku aliyopiga simu. Karo akawa ameenda kununua hiyo nani, hiyo nini, alienda na chupa akawekewa. Alivyorudi mimi vile nilielekezwa namna ya kupika, tukaibandika, tukaikoroga, tukamaliza, tukaihifadhi kwa ajili ya kupasha tu baadaye, tunangoja tu jioni. Ilikuwa kama Jumapili. Mimi jioni ile nikamwambia mlete sasa tumnyweshe, swala limeshaanza.
Mm.
Yaani ikapozwa vizuri, ikawekwa kwenye chombo kizuri. Ile yani anachota na kijiko hivi anakaribia kuifikisha, mtoto alikuwa anatoa ulimi, yani anatoa ulimi anaifuata ile damu kwa kasi. Yaani kijiko kilivyo ehe.
Kama alikuwa anafahamu ni nini anapewa.
Sasa alivyotoa ule ulimi pale nikamwambia haya sasa, nikawa nawaambia sasa haya sasa jini letu kama kawaida limeanza kukunjua makucha.
Mm.
Alijui hata kuvunga. Basi tukawa tunacheka pale, kakapewa vijiko viwili peke yake.
Mm.
Lakini mtoto akawa anaonekana kuifurahia. Sisi tukasema tu bwana, sisi kwetu ilikuwa changamoto tena, as long as halali kwetu anaondoka kwao watajuana wenyewe. Basi siku zikawa zinaenda, muda mwingi hiyo saa 12 ilikuwa inafika, mimi sipo tayari, nipo kwenye shughuli zangu. Kwa hiyo Witi ndo anajua anatakiwa aje pale saa 12 apashe, amnyweshe mtoto hivyo, au anampigia simu Karo, wewe nisaidie kupasha, anapasha, baadaye wanamnywesha. So ikawa inaenda hivyo inaenda hivyo inaenda hivyo inaenda hivyo. Neli alimwambiaga yule Witi kwamba akishajifungua tena, akijifungua mtoto wa kiume ataendelea na swala la ujenzi wa nyumba nyingine kwao huko kijijini. Kweli Neli akawa anatuma hela, raw materials zinanunuliwa, nyumba imeshaanza kusimama. Yaani ujenzi unaendelea kwa kasi. Sasa hizo ni mafundi walikuwa wanapiga picha wanamtumia Witi. Kwa hiyo Witi akawa anafurahia lile swala, yani akawa anafurahia hela nyingine anamtumia yule mganga, yani bado anawasiliana, anamtumia hela, anamshukuru kwamba hivi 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 na mke wa mjomba wake hivi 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 na hivi.
Mm.
Basi mimi nikawa naendelea tu kuangalia. Lakini kuna siku moja Jumamosi nikawa namwambia Witi, tena tulikuwa tu tunapiga stori za kawaida, mimi nilienda dukani nikamkuta yupo dukani. Nikamwambia mimi naondoka nyumbani, bwana yake alivyokuja akamwambia bwana mimi nashuka kwa sister. Tukaenda wote. Mimi nikawa namwambia Witi, mimi sidhani kama hichi kitu kitadumu.
Wewe kama wewe unahisi upo na Nelly wewe kwa ajili ya maslahi, I think huu ndio muda wa kufanya mambo yako haraka haraka, kwa sababu I don't know why, lakini roho yangu inaniambia kwamba hichi kitu hakitadumu. Yaani hakitadumu, na ujue kikifahamika no excuse. Yaani hautakuja kueleweka. Sio swala la kuja kumwambia mtu samahani.
Sio jambo dogo.
Sio yani kwa hakuna kitakachoongeleka once hivi vitu vikaja vikafahamika. Nikawa namwambia Witi, nikawa namwambia wewe kama kweli maisha yenu ni magumu, kila mtu ana maisha magumu, umepata chance na hutaki kumpoteza Nelly wewe kwa sababu hii moja kubwa. Kwenu maendeleo yamepatikana, mdogo wako analelewa vizuri, anasoma, bibi yako yuko vizuri, mke wa mjomba wako, yaani umefanya mabadiliko kwenu, na hiyo ndo ndoto yako, ndo kila kitu. Kumuona kama ni bahati kukutana na Nelly, hutaki kumpoteza. Ndio hicho unachokipambania wewe. Fanya kwa wakati huu, mimi sioni kama hii siri inaweza ikawa ya muda mrefu. Nikamwambia unakumbuka siku unanihadisia kuhusu maisha yako, nilikwambia masikio yangu kuna kitu hayajakisikia. Uliongea vitu vingi lakini nikajikuta tu nakwambia kuna kama kitu sijakisikia. Mwisho ulikuja ukakisema swala la kwamba wewe una kizazi uliishi kutoa mimba hivi hivi na hivi, lakini kwenye story huku niambia. Hivyo hivyo nilikwambia tu najisikia masikio yangu kuna kitu hayajasikia. Na leo tena Witi mimi nakwambia hichi kitu hakitadumu. Kama wewe it's your mission to get a money, ndo muda sasa hivi, maana mambo atakuja kuharibika vibaya.
Fanya sasa.
Akasema sawa sawa, akaniambia kwa sasa wewe unaniambia mimi nifanyaje? Nikamwambia sasa mimi nikwambia tena wewe ufanyaje? Wewe ndio ujue unahitaji nini, unafanyaje, muda ndio. Mtoto alivyofikisha miezi 6 anataka kuanza kulishwa chakula, ile bajeti ya damu ikabadilika, inataka na maini mabichi.
Akiwa anatakiwa ale maini mabichi.
Alivyofikisha miezi 6 tu akatakiwa yani au analishwa maini mabichi.
Ya aina yoyote.
Yaani ya aina yoyote ila yawe maini au moyo. Maini au moyo mabichi, yani asipikwe.
Hapo katoto kamekuwa kuwa.
Katoto kamekuwa kuwa saa hizo kama na miezi 7. Yale maini mnayachuna unampa. Hiyo ilipofikia hapo nikamwambia Witi, haya mambo atakuja kukushinda. Nikawa namwambia tu tupo mimi Witi na Karo. Nikamwambia Witi, haya mambo atakuja kukushinda. Nikamwambia what if sisi hatuko hapo, huyu mtoto utaenda kumlishia hivi vitu wapi? Do you think nani atakuwa anaweka hii siri yako kubwa kiasi hichi? Sisi unaponda maini mabichi hapo unamlisha mtoto, tuko hapa tunasikia. Tena nikawa namwambia maini mabichi au nyama mbichi zinaleta masafura maminyoo, yani wewe kuna balaa huko mbeleni. Na kile kitendo mimi nilikuwa sijakipenda, bora hata kile cha damu ilikuwa inapikwa at least, lakini kile cha nyama mbichi kilikuwa kwanza kinanipa kinyaa, alafu kinanifanya naonaje, yani sijui naonaje yani.
Kwa yale maini alikopo anayaponda ponda kwanza.
Unayachuna, yani unayachuna. Kuna layer fulani hivi kwenye ini unaichuna. Alafu ile ini linakuwa kama lina matobo matobo, unaweka kwenye kikombe unaponda ponda na kijiko, alafu anamlisha mtoto. Yaani mimi ni kitu nilikuwa yani sikitaki hata kukiona. Kile cha damu honestly niseme hakikuwa kinanitisha wala kunipa kinyaa, lakini kile cha ini mimi nilikuwa sikihitaji hata kukiona. Nikawa namwambia Witi, sioni kama yani kuna mwisho mzuri kati yako na huyu kiumbe na mume wako. Mimi sioni huo, sioni kabisa. Sioni. Ulifanikiwa kweli kujifungua vizuri, umepewa zawadi ya gari hiyo hapo, unatembelea gari zuri, kwenu panajengwa kila kitu. Jiandae, mimi tu moyo wangu unaniambia hii safari hamna. Yaani hamna kinachoendelea. Muda ukazidi kwenda. Sasa ikawa sisi tupo tena kama kwenye kifungo, hatuwezi kuhama tunapokaa kwa sababu ya swala zima la nani?
Na kumstiri Witi.
La kumstiri Witi. Kuna mambo yake hawezi kwenda kuyafanya kokote. Na siku zinavyozidi kwenda masharti yule mtoto anazidi kuwa mengi. Baada ya mwezi mmoja akaambiwa tena asiwe anafanyaje? Analishwa yale maini mabichi wala damu. Ile ikifika muda fulani hivi usiku anatakiwa mbala mwezi ikitoka anatakiwa akalishwe nje, amwagiwe unga nje kwenye mbala mwezi usiku, yani muda wote, lakini kuwe na mbala mwezi ndani ya mwezi mzima hilo zoezi lifanyike. Sasa mganga anapoongea anaongea kwa kutisha kwamba isipofanyika inaweza ikawa hivi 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 na hivi. Mtu yupo na mume wake usiku, anatokaje kwenye hilo swala la nini? La kusema kwamba akamwagie mtoto unga, kuna dawa, mara kuku achinjwe. Leo atawaambia tafuteni kuku, mtammwagia damu ya kuku, mtamuosha na unga, sijui ni nini. Ni vitu ambavyo huwezi ukavifanya sehemu yoyote, watu watakushangaa. Kwa hiyo Witi alikuwa anatafuta ugomvi kwao. Ikishafika hizo siku atafanya tu balaa lolote, agombane na mume wake, asuse aje kwetu. Yaani na mimi ndio namwambia kabisa, ujue utakavyofanya hilo swala huko kwako utajua mwenyewe.
Lakini mganga ndo kashasema hicho kitu kisipofanyika kitakuwa hivi hivi na hivi. Kwa hiyo yeye mwenyewe yani kuna namna tu atagombana na mume wake, atamwambia mimi sirudi bwana, mimi nipo kwa mtu fulani. Na Neli sio muongeaji, anamwambia haya bwana, hasira zako zikiisha zitakuja. Kumbe ndio hiyo usiku anakuaga na kazi, ana kazi zake. Mimi nikawa nafikiria, namwambia mimi sidhani. Mimi nahisi kana huyu mganga ongea naye vizuri hivi vitu viishe. Kama mtoto kashapatikana alelewe kwenye mazingira ya kawaida. Haya mambo kama haya, mambo kama haya. Kwanza umwambie mazingira yako hayaruhusu kufanya hivyo vitu. Wewe mkazie kwamba hao mazingira yako hayafanyeje?
Sio rafiki.
Hayaruhusu. Sio rafiki kufanya hivyo vitu, unaishi na mume wako itakuwaje? Basi Witi kweli akawa amemwambia mganga vile, basi mganga akamwambia sawa, wewe ishi naye tu kawaida, taratibu nyingine ziendelee. Muda ukaenda, muda ukaenda, muda ukaenda. Alivyokuwa hamna tena masharti mengi, sisi kule tukawa tumehama kwa sababu ya kuna sehemu nyingine tulipata kama ofisi ya kuuza juisi hizi. Kwa hiyo tukawa tumefungua kama kisehemu. Hasa nyumba ambayo tulirent ilikuwa ina nafasi kubwa. Kwa hiyo kwa mbele ndo unaweza ukaweka jioni, ukaweka meza, ukatandika vizuri, ukaweka viti, ukatengeneza juisi watu wakanywa, ukafunga mlango vizuri. Kwa hiyo tukawa tumehama pale. Mimi na Witi tunawasiliana tu, hey, ipoje ipoje ipoje, imeendaje, mtoto yuko vizuri. Tukasahau zile kashikashi, sijui mpe mtoto nini. Mtoto akaanza kuwa kwenye mazingira mazuri. Karibia mwaka ukawa umeisha. Mwaka ulivyoisha inafika mwezi wa 12, Neli akamwambia kwamba Witi, mtoto anatakiwa apelekwe kwa babu zake huko Kigoma, Kigoma Kasulu, kama sio Kisulu sijui Kasulu.
Ni Kasulu.
Kasulu Kigoma. Akawaone nani? Babu zake na akina Neli na mama zake.
Huko ndiko kwa kina Neli sasa.
Huko ndiko kwa akina Neli, huko Kasulu. Basi Witi akanipigia simu akaniambia kwamba tunatakiwa kufanyaje, kusafiri. Nikamwambia sawa. Ilikuwa swala la mwaka jana, watakiwa wasafiri huo mwezi wa 12. Mambo akaingiliana akaingiliana, wakaahirisha. Imefika kama mwezi wa kwanza mwanzoni, dukani kwa Neli kukawa kunapatwa na kama yani maduka yake ya nafaka yakawa yanaingiliwa kama sijui na namna, vitu vinatoboa, vitu vya kumiminika, mafuta yanatobolewa. Ukija ukiangalia dumu limeisha isha mafuta, maziwa, yani kitu chochote ambacho kimiminika kinachokaa kwenye paketi, paka hizi soda za kopo unakuta hata soda 6 zimetobolewa, yani kama panya sio panya, yani hicho kitu kinavyotoboa kwa spidi yake sio panya mmoja, yani ni gala la, yani kama ni panya inatakiwa wawe panya wengi. Na yeye dukani kwake amejitahidi kufanyaje kuzuia kweli panya, lakini vitu vinatoboka. Na cha ajabu vilikuwa yanatoboka sana mafuta. Akienda store alikoweka madumu ya mafuta, madumu ya mandoo ya mafuta, anakuta yametobolewa, yani vitu vimetobolewa, vinavuja, yani kama ile ndoo ya lita 20 au dumu la lita 20 unakuta mafuta yameisha kata karibia lita 4, lita 5, hamna tena mtu wa kumuuzia, lazima uyapime. Akakuta hiyo shoti, alipokuta hiyo shoti akampigia mtaalamu ambaye anadili nao maswala, ambaye kabla hata mimi sijahama kwa Neli alikuwa anakuja pale anafanya huduma hivi hivi na hivi. Alipompigia yule mtaalamu akawa amekuja. Ametoka huko alipokuwepo, amekuja kwa ajili ya kushughulikia hilo swala la Neli. Alivyokuwa tu ameanza safari, ule mganga akapiga simu, ule mganga akampigia simu Witi akamwambia kuna ujio wa mtu anayekuja na huo ujio sio mzuri kwa huyo mtoto. Sasa kama mnaweza kumzuia mzuieni, kama huwezi kumzuia wewe ndo uondoke, ila hapo kuna ujio wa mtu anafanyaje? Anakuja. Ila hakumwambia ni nani. Tumekaa tumekaa tumekaa, na ile akanipigia simu akaniambia, kama unaweza kuna namba ya mtu nakupa, mimi naenda Tandika na hisi nitashindwa kuwasiliana naye, kuna watu naenda kuonana nao, utamuelekeza njia aje paka pale nyumbani, ni mgeni wangu anatokea sehemu fulani kwa ajili ya kitu fulani. Nikamwambia wewe umepewa taarifa kwamba kuna mtu anakuja hapo, ni mganga wa kienyeji kwa ajili ya masuala ya dukani kwa Neli, kwa sababu Neli alikuwa anahisi ni masuala ya chuma ulete, ushirikina ushirikina kwenye biashara, kwa hiyo ndo akawa amemuita ule mganga. Basi yule mtoto tu kwanza yule mtu alivyofika, mtoto alikuwa analia nyamazi. Yaani mtoto amekuwa na kisirani afa anakuwa kama anang'ata. Yaani mtoto wa mwaka mmoja yani anakuwa anang'ata watu, yani anang'ata na mapengo, yani anang'ata, yani anakuwa kama ana hasira kali haeleweki. Basi Witi akanipigia nikamwambia usimpigie yule mtu moja kwa moja uongee naye. Akampigia yule mtu akamwambia yule mtu nilokuambia anayekuja hapo sio rafiki.
Basi imefika jioni, ule mtu akaenda dukani kule kwa Neli, akafanya fanya dawa, akamwambia Neli, hichi kitu kinachokuletea madhara hakipo huku dukani, kipo ndani kwako, nyumba unayoishi. Neli akamwambia Witi, hebu weka mazingira vizuri hapo, nakuja na mtu kuja kufanya dawa. Witi akamuitikia, ndio. Witi akamzoa mtoto akaja naye mpaka ambako mimi nilikuwa nimehamia. Yaani akamwambia tu tayari nilishafanya hivyo, akamwambia mume wake kama anatoka, akaacha mlango wazi, akambeba mtoto akaja. Ule alipofika kule amefanya fanya dawa, akamwambia kimeshaondolewa. Yaani hicho kitu ambacho kinaleta madhara kimefanyaje? Kimeondolewa. Neli hakuwahi kuwaza kabisa labda huyu mtu anamaanisha ni kitu cha aina gani, alijua tu ni kama kidawa kimechimbiwa au kiirizi. Akamwambia kwamba watu waliokiweka wamejua kwamba tunakuja huku, wameshafanyaje? Wameshakiondoa. Jioni Witi akarudi akamwambia tayari, akasema tayari. Wamesema kwamba sijui wamesha kukiondoa sijui kitu gani. Sasa na Witi kumbe akili yake sasa ilishaanza kutanuka. Akampigia simu yule mtaalamu akamwambia mbona anasema kitu chenyewe kipo ndani? Na mimi nilivyomchukua mtoto nikaondoka, huyo mganga akamwambia hicho kitu amekitoa au kitu chenyewe ndio huyu mtoto. Witi akamuuliza. Huyo mganga akamwambia kwamba huyo mtaalamu aliyokuja hapo akimuona huyo mtoto atajua ni mtoto wa madawa na mambo yako anaweza akaharibika. Kwa hiyo ujue unafanyaje. Witi akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani yule mganga akiwa tena kwenye kile chumba chake alikopokelewa, akamwambia Neli kimesharudi.
Mm.
Yeye mwenyewe mganga hajui ni kitu kama mtoto nini, ila anajua ni hicho kitu kinacholeta matatizo kipo humo ndani, na kikitolewa anajua kimetolewa, kikirudishwa anajua kimerudishwa. Witi akamwambia Neli, kwanza mimi wewe nitawapigia simu wazazi wako na mchungaji wako nitamwambia wewe ni msabato, umeshika dini lakini una mambo ya kishirikina. Lakini yote ilikuwa ni analinda lile swala lisije likafanyaje. Witi akawa mkali paka akakasirika. Anamwambia kwamba una mambo ya kishirikina hivi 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 na hivi. Basi Neli kwa sababu tayari Witi alishamzalia huyo mtoto ambaye anaamini kazaliwa hapa na pale, basi anamsikiliza, yani kampa first priority sana Witi. Akamwambia basi mganga, sawa, nimeshakuelewa ulikotoka. Endelea kwenda, mambo akaendelea kwenda mpaka dukani kukawa vitu vinaanza kuisha, kwa sababu vitu hasara zinakuwa kubwa kubwa. Yaani vitu vinatobolewa, yani vitu vinatobolewa vinavuja, hata maziwa, sijui nini, vitu vinatia hasara, vitu vinatia hasara. Kama duka lake la jumla ambalo lipo huko Tandika ndo kabisa. Yaani kwenye masuala ya mafuta, vitu vya makopo makopo alikuwa anapata hasara sana, mpaka uchumi ulikuwa umeshaanza kuyumba.
Mm.
Akamwambia basi Witi, ile safari niliyokuambia twende kijijini kuwasalimia wazazi, twende nikawaambie na kwamba biashara zangu haziendi sawa. Basi wakakubaliana. Witi akanambia kwamba bwana, mimi naweza nikasafiri muda wowote. Nikaenda wapi? Ukweni. Nikamwambia basi sawa. Kipindi hicho kinakuja kufika, Witi anatakiwa kusafiri, si tulikuwa tumepata wageni tumeenda nao Serengeti. Kuna kampuni ambayo inahusika na wageni, kwa hiyo inatafutaga watu binafsi, labda kama una connection nao, akishapata mgeni labda anataka kwenda Ngorongoro wapi, unapigiwa simu unaenda.
Mm.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tumeshasafiri, tumeondoka.
Mm.
Yupo tu Karo, akampigia Karo simu, naenda sehemu fulani, naenda sehemu fulani. Alipofika kule mtoto akawa yani bado anasumbua ile kulia hivi hivi na hivyo, akaamini hali ya hewa na ugenini.
Mm.
Akasema kwamba mtoto anatakiwa kufanyiwa tambiko na kutairiwa. Mtoto wa kiume anatakiwa akafanyaje? Akatairiwe. Na pia ndio ilikuwa sababu kubwa Neli kumpeleka mtoto akafanyaje?
Kigoma hiyo.
Akatairiwe. Walipofika huko kwenye masuala ya kutairi mtoto ndo anazidi kulia, anang'ang'ana anang'ang'ana. Basi wale wazee wakasema kabla hatujamtairi mtoto tumpeleke kwa mtu fulani ambaye wanamfahamu. Yaani kwa wazee wanamfahamu kwamba anajua kwamba mtoto akiwa analia vile ana tatizo gani, hichi hichi ni nini, wakampeleka kwa ule mtaalamu. Neli akarudi akamwambia mke wake kwamba kesho tumeambiwa tuamke asubuhi sana tumpeleke mtoto sehemu fulani kwa sababu mtoto analia sana, na kule kwenye kutairiwa wazee wamesema kwamba wanahisi ana nini?
Mm.
Ana tatizo. Witi akamwambia mimi sitaki mtoto wangu mumpeleke huko mnakofanyaje? Mnakotaka kumpeleka. Sitaki hilo swala mumpeleke. Wakawa wanang'ang'ana na Neli, wanang'ang'ana na Neli. Neli asubuhi kulivyokucha, alivyojua mke wake hajaridhia, akamchukua mtoto yeye mwenyewe akampeleka kule, akaambatana na babu zake.
Mm.
Wababu wa babu wakawa wameelekea huko sehemu kwa ajili ya kwenda kuonana na huyo mtu. Na kutairi huko kwa kwenda kumalizia hilo swala la kumtengeneza mtoto.
Wakati huo Jordan ana miaka 2 sasa hapo.
Muda ulikuwa umeshaenda kwa ajili ya kumtairi na kumfanyia matambiko ya huko nyumbani.
Mm.
Witi anaamka muoni mtoto. Witi anajaribu kunipigia simu ili mimi nimtafute yule mtaalamu. Mimi sasa hizo nipo busy na watu ambao Nimeenda kufanya nao kazi. Kwa hiyo simu zake zinaita of course, lakini siwezi kupokea simu.
Mm.
Na mimi sikujua kama zinaweza zikawa za kitu serious kiasi hicho. Na mimi niliamini kabisa huyu kulingana na ule mtoto alivyo wa ajabu ajabu, kama kuna kilichotokea huko atanitoa kwenye concentration yangu kubwa, ataniharibia mudi, hakuna kitakachoendelea.
Mm.
Hii simu nitaipokea mwishoni kabisa mwa ratiba zangu za leo, ndio nitampigia nimwambie imekuwaje.
Mm.
Kumbe ule ila asubuhi ndo alikuwa ananipigia, anataka niambie kwamba nimwambie yule itakuwaje. Mtoto kafikishwa kule, unaambiwa wakamweka kwenye sehemu kama kwenye mbao, kuna miti fulani hivi kama sijui miti gani, alafu akaweka kama chombo kina mawese, kina maziwa, kina asali, akamweka.
Mm.
Huyo mtaalamu akaingia naye humo ndani akamuosha, alafu akamhifadhi kwenye kama sehemu mtoto anakalishwa kama kwenye beseni, lakini sio beseni, dude la asili, mtoto anakalishwa.
Mm.
Kaambia wazee, kama huyu mtoto ni mtoto wa kawaida au hana tatizo lolote, tukienda humo ndani tutamkuta. Lakini kama ana tatizo lolote, huyu mtoto anaweza akaja huku nje akabiringika huko kwenye karai akaja huku nje au tukamkosa. Wakammiminia mtoto maziwa, wakammiminia mawese, wakammiminia na asali, alafu wakamkalisha kwenye hicho chombo.
Mm.
Walipomkalisha kwenye hicho chombo, wametoka nje wanaimba imba nyimbo zao, wanafanya fanya mambo yao, kurudi ndani.